صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Kabla ya kuendelea, ningependa kuomba udhuru kwa mara ya kwanza kukatika darasa na likatoka kasi kwa sababu ya maradhi ambao mara nyingi huwa sipendi na huwa nikijaribu kwa kila ndia tusikose ile kasi na mfululizo. Na alhamdulillah, hunu ni mwaka 10 kutoka niande kuketi hapa toka mwaka wa 98 mpaka sasa 2007. Alhamdulillah, tulikuwa tukiendelea kwa uzuri, lakini mara nyingine mambo hutoka kwenye zipimo. Pia ningependa kuomba udhuru kwamba leo sitoweza kuendelea na mada kwa sababu ingawa nimeweza kuhudhuria na kuzungumza, lakini minal asaf sikuweza kusoma na sikuweza kuandalia na kuzirudia, na hususan mahala tuliposikilia, tulikuwa tumesikilia mahala ambapo ni pagumu katika kueleza misingi. Lakini ili tusikose faida, nitachukua fursa hii kujibu maswali yaloetwa yanao mafungamano na mada mengine ni yafafanue, na mengine ni maswali ya kifikihi pia tuyajibu kwa ajili ya faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taban niko na maswali matatu ambayo yafungamana na mada yetu ya dola katika Qur'ani. Kisha niko na maswali tena matatu yako kwenye masala ya kifikihi. Nikianza na ya fikihi kabla siangia kwenye haya, hapa kuna swali lazungumzia kwamba mtu akizini, waliyadhu billahi min dhalik, toba yake upigwa mawe mpaka afe. Je, serikali tulionayo si ya Kiislamu, halitofanyika kama hilo? Nitafanya nini nipate toba? Yani mafrudhi ya suala ni kwamba huyu mwenye kuuliza suala ana fikra ameijenga kwamba toba ya mwenye kuzini ni kupigwa majiwe mpaka afe. Kwa hivyo ikiwa yeye uko katika dola ambayo si ya Kiislamu, yani hayawezi kufanyika hayo, atapata vipi toba? Jawabu, kwanza, si kila zina hupigwa majiwe. Kuna wenye kuzini ni sampuli mbili. Kuna zani huwa mkuliwa muhsan, kuna na zani huwa mkuliwa ghairu Muhsan. Yani kuna mzinifu ambaye tayari ameoa na mke, kuna na mzinifu ambaye hayaoa. Ule ambaye ana mke huwa mkuliwa muhsan, na ule ambaye hana mke huwa mkuliwa ghairu muhsan. Na hili neno muhsan limetokamana na hisn, na hisni ni ngome. Hata hii tunaposema Fort Jesus kwa Arabu yamkuwa hisnul Masih, yani kwa ufupi. Kwa hivyo hisni ni ngome. Kwa hivyo mtu alooa huwa ana nini? Ana ngome, yani faqad waqa shatra dinihi, ameshakidhibiti. Sasa atokapo akenda kazini, ule huwa ametusa mipaka. Kwa hivyo Uislamu umemwekea adhabu kali mzinifu ambaye kwamba ni nani? Ni muhsan, ana mke, na huyu ndio hupigwa majiwe mpaka akafa. Ama zani ghairu muhsan hapigwi majiwe mpaka akafa. Zani ghairu muhsan sababu ni barobaro, hayaoa, ameshindwa kujikontroli, ule hupigwa mbati, hupigwa mbati idadi kadhaa akawatwa na hauawi. Kwa hivyo ningependa kufafanua kwanza kwamba si kila mzinifu hupigwa majiwe. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hadi hii kupigwa majiwe, kupigwa mbati kwa jumla, katika kuzini, katika kujepa, katika madhambi yoyote ambayo kwamba Uislamu imeyawekea hududi. Kama mtu akijepa ukatwa mkono, hakuna alaka baina ya hadi na toba. Haimaanishi mtu akijepa akashikwa na serikali ya Kiislamu akakatwa mkono kwamba amepata toba. Kukatwa mkono haieti toba, wala sio filosofi ya Kiislamu ya kuweka adhabu hizi ni kwa sababu ya toba. La, twaweza kukatwa mkono nawe hana toba, na mwizi mwingine aweza kujepa asikatwe mkono akapata toba. Tofauti zitu hizi ziwili. Toba ni baina ya mja na Mola wake. Mtu amefanya kosa, amejepa, amezini, amefanya la kufanya. Toba ni yeye na Mola wake, na sharuti za toba zikamilike. Sharuti za toba, na ikiwa kuna na haki za wanadamu kati ziregeshwe. Sasa mtu amejepa, ameamua kutubia, au akiomba toba kwa Mola wake kwa nia ya ikhlas atatubiwa, lakini kwa sharti na zile haki za watu walizojepa afanye nini? Aziregeshe. Wala hakuna ulazima wa kwenda kukatwa mkono, hakuna ulazima hono kwamba yani ati mpaka kupata toba afanywe nini? Akatwe mkono. Hizi hadi Uislamu umeweka kwenye madhambi fulani, si madhambi yote. Kuna madhambi, haya madhambi maradhi, na insha Allahu taala Mungu akitupa uhai na uzima, siku moja katika tafsiri zetu pia tutataka tuzungumze madhambi katika Qur'ani katika mfululizo huu. Manake Uislamu wayaangalia madhambi maradhi, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Yako sampuli nyingi maradhi yenyewe. Na haya maradhi tukiangalia haya maradhi ya kiwiliwili yako sampuli mbili. Kuna maradhi ya kawaida kama leo yao kumeingia mafua, kumeingia huma, serikali haitukui hatua zozote za nguvu, kwa kadri pengine tu itaanza kuelimisha watu, mbwa wameanza kuwa wingi, Wekani usafi, kwa sababu maradhi yenyewe haya hayasambai wala hayaambukizi. Kuna maradhi ya kuambukizwa kama maradhi ya ukimwi, waliyadhu billahi min dhalik, kama maradhi ya kifua kikuu. Utakuta mpaka mahospitali watu wanaougua maradhi yale mara nyingi hujaribu kufanywa nini? Kutenganishwa ili wasiwaambukize wengine. Na haya madhambi pia yako sampuli mbili. Kuna madhambi yaweza kuambukizwa, kuna na madhambi si ya kuambukizwa. Sasa mara nyingi madhambi ya kuambukiza ndio utaona Uislamu umeweka hadi kuyastopisha kwa haraka, kwa sababu yale yakinyamaliwa yataharibu jamii. Zina mathala, mtu amezini, usiangalie kiindividual kwa mtu mmoja, mtu ametoka amekwenda kuzini, iangalie hatari yake ki-community, ile society mzima, jamii. Lau yatasambaa maradhi yale yatakuwa ni kitu cha kawaida, kutakuwa hakuna tena mtu mwenye baba ni nani wala nani wala, yani kutakuja kuingilianwa, kusielewane tutokapo wala twendapo. Kwa hivyo Uislamu madhambi kama haya umeyataka yasipowe nafasi na yafungizwe kwa kadri itakavyokuwezekana, sababu hayawezi kungoja akhira. Kuna madhambi mwanadamu akifanya ima atapata thawabu, kuna amali mwanadamu akifanya ima atapata thawabu wapi? Akhira. Na ikiwa nkuadhibiwa wapi? Ni akhira. Lakini madhambi kama ya kujepa, ufisadi, corruption, madhambi kama ya zina, madhambi kama ya liwati, madhambi kama ya ulevi, madhambi yatanena ngoja siku ya kiyama mpaka motoni, itakuwa jamii imebakia tena. Angalia yeo namna tunavyopururuka katika zitu kama hizi. Kwa hivyo ndio utakuta Uislamu umeweka adhabu za ulimwenguni ili hayafai kupewa nafasi madhambi haya kukua, ni hatari. Afadhali mtu awe kafiri, na si kwamba ni makubwa mno, afadhali mtu awe amkufuru Mungu, utaambiwa yeye na Mola wake, sio faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kutapambanwa huko, kutaiwana mbiti na mbivu. Lakini huwezi kupata aya Mwenyezi Mungu nena faman shaa falyashrabil khamra wa man shaa fala yashrabil khamr. Huwezi kupata aya namna hiyo, hakuna kunwa tembo. Huwezi kupata aya itakwambia faman shaa falyazni wa man shaa fala yazni, atakao na zini, asotaka na sizini. Haya ni madhambi Mwenyezi Mungu aweze kuyakubali. Kwa hivyo kwa ufupi natoa jawabu, hakuna alaka baina ya hadi na toba. Toba ni baina ya alofanya dhambi na Mola wake akitubia, na kupigwa hadi ni wakati dola ya Kiislamu ikiyagundua madhambi yale kupitia chombo cha sheria kilichowekewa. Taban si faudha, si maana si kila mtu tu akimwona mtu uzini tainuka mtie kwa mbati. Si masala ya kuitukulia sheria watu kwenye mikono yao, ni masala ya hakim wa kisheria kuwe na ushahidi kulingana na kanuni za kifikihi zimezobaini zieleze. Swala lingine huyo ameuliza ni lile mwali nilijibu yuzi kwamba mtu amemuingilia mwanamke mtana wa Ramadhani, mkewe, kana nini, asema ikikariri tabani takariri kafara. Yani siku ya kwanza akamwingilia mkewe mtana wa Ramadhani, imeharibu saumu, atailipa na ana siamu Shahraini mutatabi'ain, lazima afunge miezi miwili ya kufuatana. Siku ya pili, sio siku ile ile, siku ya pili akafanya tena, atalipa anana siyamu shahraini mutatabi'ain ya siku ile, wa hakadha. Atafikisha mpaka miezi 60 itakuwa ni shauri zake. Haya ni maswali ya kifiqhi. Ama kuhusu maswali yanayoambatana na mada, huyu auliza maswali matatu, tutalisoma moya moya tulijibu. Swali la kwanza nikilisoma vile alivyoliandika, anaambia umezungumza jana kuwa anayefaa kuweka sheria ni Allah peke yake. Sasa Muislamu akisomea mpaka akawa mwanasheria, kwa bahati mzuri akachaguliwa kuwa Attorney General katika nchi inayofuata nidhamu ya secularism. Je, sheria ya muamulia nini katika hayo? Swala hili ikiwa limeeleweka, sitaki kutia watu wasiwasi, sababu nataka kubainiwa mambo kwa urefu, lakini mimi naona ilikuwa si dharura kubwa mando tupige hatua kwenda kwenye Attorney General, sababu ni iftiradh. Swali hili la mkabili kila Muislamu anaingia bunge. Sijui kwa nini amelipeka kwenye Attorney General, yani mkuu wa sheria. Swali hili la mkabili kila Muislamu anaoingia bunge, ikiwa bunge katika serikali hizi za demokrasia ni chombo cha kuweka sheria na kanuni, cha kubuni kanuni, na kanuni zile zinazowekwa pale bunge ni kanuni ambazo zaweza kuwa ziko sawa na Uislamu na zaweza kuwa haziko sawa na Uislamu. Sasa itategemea huyo aliyesoma mpaka akawa Attorney General au ule alopigania ubunge mpaka akasikilia bunge akiwa ni Muislamu. Kwanza itategemea ni Muislamu aina gani. Ni Muislamu anaye jali Uislamu wake au ni Muislamu ambaye uko kwenye Uislamu kwa ina? Hapo ni muhimu. Yaani ye mwenyewe yamuudhi yale mpaka tumtafutie fatwa, au ye mwenyewe ayaona namna yatakao kwenda ndivyo, au pia ye mwenyewe aamini kwamba pale bungeni Mungu hangii. Ukisikia statement za baadhi ya Waislamu walio wanasiasa utazipata hivyo, sababu ye mwenyewe pengine amebuni fikra kwamba Mungu hana nafasi pale bungeni. Ukweli wa mambo ni kwamba yoyote anayesoma, anayekuwa mbunge, anayekuwa konsela, anayekuwa wakili, ataka atahadhari sana katika masala ya kuasisi kanuni, kuasisi sheria, iwe sheria ile anayoiasisi haigongani na sheria ya Mwenyezi Mungu. Sharti si lazima tundre aya aweke, la, yatosha tu ahakikishe kwamba sheria hii inayopitishwa hapa haigongani na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taban, na mara nyingi hata kama watu wakhtalifiana, mara nyingi tuaja kwenye mambo ya uhuru, lakini kuna kiswa kimoja hutolewa, kuna wizi watano walijepa hawa wizi pesa nyingi sana. Sasa ikawa ni kugawanywa zile pesa. Walipoketi kugawanya zile pesa, ule mkubwa akawa apiga mafungu, simandia kwenye ile aya nena tilka idhan qismatun dhiza, ikawa hakugawanywi sawa. Sasa ule mmoja akawa ametoa mato, huangalia tu nana kama zile design jamani, ukiendwa shamba huwa ule uvuta embe lake na ule atavuta embe lake kule, haona hakugawanywi sawa, likamtoka kwamba jamaa i'dilu bana, fanyani uadilifu bana. Sasa angalia, mpaka mwizi ajua maana ya nini ya uadilifu katika uwizi wake. Maana yake yasemekana kwamba ule limtoka tu kwamba jamaa bwana, adilu, fanyani uadilifu bwana, hamgawanyi sawa hizi, ambao hizo senti zigawanywao tayari zimejengwa juu ya nini? Ya dhulma, senti za kujepa, lakini katika dhulma ile wakawa wataka nini? Uadilifu. Kwa hivyo mara nyingi sheria hazitoki kwenye uadilifu. Kuna na sheria ni za maslaha ya umma. Mathalan, bunge hupitisha kanuni ya barabara kupanuliwa kutopanuliwa, hazina alaka na misingi ya nini ya Qur'ani, wala Qur'ani imeleta aya itapinga mambo yale. Bunge hujadili mathalan, kama sasa yao imepekwa mswada mathalan, takufanya sekondari elimu ya nini ya bure. Haya ni masala hayana alaka na kwamba Uislamu ukubali au haukubali, bali Uislamu waamini lazima elimu iwe bure, kama tutakavyokuja kuzungumza mbele. Kwa hivyo ikiwa sharia yataka kupitishwa bunge, una hakika iko dhidi na Uislamu, hapo itakuwa ni kujiteketeza, sababu kuna hatari ya kuingia kwenye neno la Mwenyezi Mungu, man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafiruna ama humul fasiquna au humul zalimun. Swali la pili anaambia pia umesema tukiishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu inayofuata mfumo wa demokrasia katika siasa yake, twatakiwa tuingie kidemokrasia kupigania haki zetu kama Waislamu. Je, ni siasa ipi ya Kiislamu tutaweza kuitumia ili tuepukane na siasa iliyokuwa inayoendelea ya kudanganya na kupangana na mengineo machafu? Kwanza ndugu zangu, kuna kitu chaendelea Kenya, sijui kama kwetu huku kimefika, huku kwetu Amu, lakini Mombasa kiko kwa nguvu sana. Kuna kundi la Waislamu ambalo limekuya na siasa ya khilafa, wasema wataka kurudisha dola ya Kiislamu, yani ukhalifa. Fikra mzuri na ni ndoto ya kila Muislamu kuregesha dola ya Kiislamu. Lakini hawa katika kutaka kuieta dola ya Kiislamu wameanguka mahali ambapo walikuwa hawafai kuanguka, kwa sababu sisi ikiwa tutapigana kuweta dola ya Kiislamu, mathalan dola ya Kiislamu mpaka kuitanganya kwa mikono yetu, tutataka miaka 20, 30, 40. Tutaisubiri miaka 40? Na katika miaka 40 tukiwa twaisubiri, itatusubiri nayo? Manake mambo ukiyangoja nayo hayatakungoja. Sasa leo kumekuwa kwatoka hata baadhi ya fatwa ya kwamba Ni haramu kuvoti katika siasa hizi, ni haramu kwenda kupigania Muislamu ubunge, ni haramu kwenda kupigania ukonsela. Ziko fatwa kama hizi. Kwa ujumla, yani Mombasa mpaka kumewahi kukusanywa watu na Chief Kadhi ndio waliokuwa chairman wa ile kongamano, ili kufanywe mjadala kuweze kutoka suluhisho, sababu zimeanza kugongana hizi fikra. Kulingana na fikra hizi, mimi napenda kufafanua sana msimamo wangu kwamba kimsingi sisi Waislamu, kimsingi sisi twatakikana iwe ndoto yetu ni kujenga dola ya Kiislamu. Hii ni yataka iwe ni ndoto ya kila Muislamu. Kuwa na kutokuwa masala mbali. Licha mimi na wewe, mitumi kadhaa walishindwa kusimamisha dola, hayakuwa, hawakukubaliwa. Ndio Nabii Allah Nuh fanya kazi, nyaka ngia nyaka toka, nyaka ngia nyaka toka, nyaka ngia, mpaka unena ngoja wafe hawa au watakao kuzaliwa pengine watanifaa, ufa kizazi kizima kikae kingine. Mwenyewe anena inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, mpaka wakawa wakimwona Nabii Allah Suleiman utia zanda zao kwenye masikio, hataki kumsikia. Nabii Allah Nuh. Nabii Allah Nuh asema, na nikatumia kila mbinu za kumwandama mmoja mmoja, za kunena nao kwa wingi, za kuzungumza nao kwa siri, za kuzungumza nao kadhaa. Miaka mingapi? 950. Waweza kuniambia ni zizazi zingapi? Hakufaulu. Ndio mwisho akamwambia Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, e Mola usibakishe katika hii ardhi hawa makafiri wowote. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, ukiwawata hawa hupoteza na kile nkipatacho, utampata wawili watatu, rudi ukawapoteza. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu, na mimi hungoja wakizaacho, lakini wakizaacho huwa kiovu zaidi kushinda wao. Wala yalidu illa fajiran kafara, ndio ikaya ile tufan. Akaambiwa Nabii Allah Nuh atengeze jahazi. Akaingia kwenye jahazi na watu wake wachache, wawili watatu, hata mwane na mkewe hakumpata. Mkewe kumbe alikuwa ni grupu la makafiri na mwane, mpaka mwisho wa mamkuu ndo upande jahazi, amwambia la, mimi nitaziwilia kijabali kile, ni saawi ila jabalin yasimuni min alma, hata mimi nitaziwilia jabali ili litanikinga na mai. Nabii Allah Nuh akamwambia la asima alyawm, hii si mvua ya kawaida hii, hii ni gharqa yaja, hakuna kitu chochote kitakukomboa, labda ungie. Kitakachokombolewa ni kilioko hapa kwenye hili jahazi peke yake. Kwa hivyo mitumi wamejaribu kubuni dola, wakafanya nini? Wakashindwa. Mitumi kadha wameishi chini ya dola za kidhalimu. Some mathalan Nabii Allah Musa ameishi chini ya dola ya nani? Ya Firaun. Na ukimsoma thaura na haraka ya Nabii Allah Musa, haikuwa ni haraka ya kupindua serikali wala ya kusimamisha dola nyingine. Ukimsoma ile movement yake, ilikuwa ni haraka ya kumwambia Firaun, fanya uadilifu, watu wangu nitaka kujua haki zao bas. Hata mwisho alimwambia, ikiwa hutaki, fa arsil ma'i bani Israil, hawa taifa langu ili la Bani Israil ni pa mwenyewe, nitajua nitalihudumikia. Kama sisi leo tuwaambia jamaa, mkishindwa kutuhudumikia tupeni wenyewe jimbo la Pwani, tupeni wenyewe nafasi zetu tuziendeshe chini ya utawala wenu, lakini tupeni idara zetu za chini tuziendeshe wenyewe, iwe Nyinyi basi ni serikali markazia tu, iko Nairobi serikali kuu. Kwa hivyo utaona hata mitumi wamekwenda katika siasa hizi. Kwa hivyo ndoto ya kila Muislamu ataka dola ya Kiislamu, lakini Muislamu afaa aote, lakini afaa pia awe na zipimo katika ndoto zake, na wakati anapoota ayue leo pia atafanya nini kabla ya kusubiria kesho. Kwa swala ni hili, khilafa tunataka irudi, itarudi lini? Yataka miaka kufanyiwa kazi, sababu tabidi at least ikiwa hatuweza kuwasilimisha wote hawa watu wa Kenya, itabidi angalau tupate nga 70% ya Waislamu Kenya, ndio tuweze kuikinaisha Kenya leo, tusimamishe khilafa, sio wala tutasimamisha hii khilafa na sisi ni minority, hatuwezi. Kwa hivyo katika kipindi tutaanza hiyo kampeni ya kusilimisha na nini, swala ni kwamba tutaishi vipi sasa hivi? Hakuna ndia isipokuwa ni tuingie katika hizi siasa. Sasa swala la mwenzangu hapa aniuliza ni siasa gani tutaingilia? Taban, kitu kimoja nataka kieleweke. Huwezi swala hili, kuna mtu mmoja msomi siku moja pia aliniuliza, msomi wa hali ya juu aliniuliza swala hili, ananiambia mimi ustadhi, Uislamu una system gani wampangia Muislamu katika kuishi kwake katika system ya kidemokrasia au ya kikomunisti? Kamwambia asli ya hilo suala makosa, kwa sababu huwezi kuitaka system yoyote itoe mwongozo wa wafuasi wake ili waishi katika system nyingine ambayo si yeye. Nitafafanua watu wafahamu. Mathalan, mtu haya tuambie, ustadhi, kweli waona yeye kule ndani ya baa Uislamu una hukumu gani katika kupanga ziti kule ndani? Tumefahamiana. Uislamu una hukumu gani ndani ya baa katika kuketi wanawake na wanaume? Huwezi kupata majawabu ya maswali haya, kwa sababu Uislamu mujarrad wa kutoa mpangilio wa ndani ya baa ni maana ameikubali nini? Ameikubali baa. Nafikiri mmenielewa vizuri. Na Uislamu hauikubali demokrasia. Uislamu hauikubali demokrasia kimsingi, na huwezi kuuambia Uislamu nipa nidhamu ya kuishi kama Muislamu kwenye nini? Kwenye demokrasia. Ni kama kuuambia Uislamu nipa hukumu za kwenda kuishi baa au za kwenda kufanya kazi baa, au mimi weta, ustadhi, nimedhikika, lakini kwa sababu ya riziki, hala nilipa na mimi mwongozo wa Kiislamu, sina budi nitaka kufanya kazi kusevu tembo kule baa. Uislamu wanipa mwongozo gani? Hakuna. Tumefahamiana vizuri sana, lakini haimaanishi hakuna ni kwamba kwa hivyo sisi tuketi tu. La, sisi tuna Uislamu. Uislamu ni kamili. Mwenyezi Mungu ametukataza kuuamini nusu na kuuwata nusu. Tuambia atu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd. Hakuna nafasi ya kugawanya Uislamu. Uislamu ima utukue wote au uwate wote, mustawa wa kiimani. Lakini katika utekelezaji, Uislamu haujakukataza kuutekeleza nusu nusu ikiwa bado hujapata nafasi ya kuutekeleza wote. Kuamini wa uamini wote, lakini katika kuutekeleza wautekeleza nusu, kama Mtume alivyokuwa akiutekeleza nusu Uislamu alipokuweko Maka. Kwa sababu Mtume alipokuweko Maka hakuweza kutekeleza Uislamu wote, hakuweza kutekeleza dola ya Kiislamu, hakuweza kutekeleza hukumu nyingi za Kiislamu ndani ya Maka, kwa sababu wakati dhuruf zilikuwa hazimkubali pale.
Sasa sisi Waislamu twachukua maadili ya Kiislamu yale yale ya kisiasa, twaja nayo kwenye demokrasia tukibalance. Twataka haki zetu na hatukubali kuangushwa mahala ambapo hapafai. Lakini haya mambo ni magumu ndugu zangu. Haya yatakuwa lini? Haya yatakuwa si kwa sababu wewe, si kwa sababu kila mtu abadilike awe mufti. Haya yatakuwa wakati kukiwa kuna kitwa yula mwili wa Waislamu kinachoelewa Uislamu sawa sawa, kinachoelewa demokrasia hutezwa vipi. Kitwa hiki ndio kiwe cha waongoza Waislamu kuambia sasa twaingia hivi, sasa twatoka hivi. Si masala ya kila mtu kutukua uamuzi peke yake. Lazima kuwe na bongo, nazungumza uongozi ambao ndio utaweza kuwaamulia Waislamu. Leo uwe uongozi ule utawaambia Waislamu katika demokrasia hii, sisi tukiungana na chama hiki tutapata maslahi yetu ya Kiislamu, na sisi tukiungana na chama hiki tutapata maslaha yetu ya Kiislamu, na katika kuungana kwetu na chama hiki tutaungana kwa maadili ya Kiislamu. Hapa ndipo tutaweza kufaulu, kwa sababu masala ya siasa si masala ya kutoa fatwa mezani. Masala ya siasa ni mambo yabadilika kila baada ya nukta na dakika. Kwa hivyo yataka kiongozi ambaye atakuwa uko up to date, watu wanenao, uyaendeme yale mabadiliko, uyaendeme na zile harakati. Wewe angalia yao, mara utasikia Raila na nani kumetetwa, mara si ajabu kesho utasikia kumefanywa nini, kumepatanwa. Angalia 2002 tukishtuka mara humuona Raila kwa nani? Kwa Moi. Siku si siku mara tukamuona Raila amefanya nini? Amepiga bautani. Sasa pale kwataka pia kuwe na kiongozi anaouelewa Uislamu kwanza na anaoelewa mitezo ya kidemokrasia, ili aweze kuwapa Waislamu mwelekeo watakwenda vipi, nawe uziendeme kila siku, kwa sababu fatwa ya yana yaweza kuwa yeo haifai na fatwa ya yeo kesho isifai, sababu siasa ni amrun mutaghayyir, ni zitu zabadilika, ni majiwe ya meko, ni kama bao tezwa. Kesho waweza kuwa hajari wewe ule utakuwa ukipiga rivers angal, ukija hajari zimeketi sampuli nyingine, siku ya pili angali haifai tena. Sasa sharti kupigwe nini? Kupigwe rivers. Sasa namna hiyo huwa zabadilika vitu kama hizi. Swala la mwisho nimalize, wananiambia tafadhali tuweke wazi juu ya siasa ya utauzi inayofuata demokrasia kumchagua rais Irani. Kwa nini Majlis Ulama wasimchague wao direct bila ya kupitia kwa watu? Taban, swala hili nimeulizwa mara nyingi na nimelijibu. Watu hunena kwamba ikiwa Irani ya dai ni dola ya Kiislamu na yafuata mfumo wa Kiislamu na si demokrasia, zile voting za nini zifanywazo? Tutaona rais utauliwa kila baada ya miaka. Tulikuwa na kabla ya Ahmadinejad tulikuwa na Sayyid nani huyu? Ha? Sayyid Khatami. Kabla ya Sayyid Khatami tulikuwa na Rafsanjani. Kabla ya Rafsanjani kulikuwa na Sayyid Ali Khamenei. Wako marais wengi walipita. Lakini mada itakayokufuatia nitaieleza kwa urefu sana, nitakujibu kwa ufupi. Dola ya Irani haiendeshwi na president. President sio anayoiendesha serikali Ya Irani, wala hana pawa yoyote katika serikali ile zaidi ya kuunganisha zile idara na kuziorganize. Irani yaendeshwa na mtu anayamkuliwa waliyun faqih, yani mtawala mwanafiqihi, mwanasheria wa Kiislamu. Huyu ndio anayoiendesha Irani na pawa zote ziko kwake, na huyu hataguliwi kutoka kwa watu wala hamaliziki muda baada ya miaka 4 wala nini. Kwa ufupi, ni mambo marefu nikitaka kuieleza ile dola ya Irani imepangwa vipi, lakini kwa ufupi, dola ya Irani kuna bunge, kuna waliyun faqih, kuna baraza laitwa Majlisu Siyanati Dustur, baraza la kuhifadhi katiba, kuna na baraza laitwa Majlisul Khubara. Bunge hupanga sharia na nini, ikimaliza haipiti sheria baada ya washaivoti wa bunge, sheria ile huregeshwa kwa Majlisu Siyanati Dastur, kwa baraza la kuilinda katiba isiende kinyume na kanuni za Kiislamu. Ikipekwa kwao pale kuna watu 12. Katika watu 12, 6 ni maulama mujtahidin, 6 ni wanasheria wa kilimwengu. Katika Majlisu Siyanati Dustur 6 ni wanazuoni mujtahidin, 6 ni wanasheria wa kilimwengu. Hawa ndio hunena sheria hii iko sawa na yenda sambamba na Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume, ikapita. Hawa wakinena si sawa, sheria itafanywa nini? Itatupwa. Hii ndio Majlisu Siyanati Dustur. Kisha kuna Majlisul Khubara. Majlisul Khubara pia ni mkusanyiko wa maulamai na wanasheria. Hawa, hiki ni chombo Imam Khomeini alikiunda, kazi yake, kwa sababu tumenena ulimwengu tunaoishi sasa hatuna maasum, sawa? Waliyun faqih ambao ndio uko katika kitwa cha dola ya Kiislamu, mwankuwe khalifa, mwankuwe amirul mu'minin utakavyo. Waliyun faqih si maasum fi natija, mtu mwanachuoni mwadilifu, kuna sharti kadha mpaka aweze kufika, lakini aweza kutetea, aweza kutoka kwenye zipimo. Kwa hivyo ile Majlis al-Khubara ndiyo yampiga tochi, yamwangalia, na ile Majlis al-Khubara ikimwona yule amekwenda kombo, ndio ina uwezo wa kutoa nini, ikamuuzulu na ikatagua mwingine. Kwa hivyo kutoka iasisiwe dola ya Irani, alikuwa akiendesha dola ni Imam Khomeini mpaka akafa. Na baada ya kufa Imam Khomeini, Majlisul Khubara ilikaa chini ikamtagua Sayyid Ali Khamenei, ambaye sasa Ayatullah al-Khamenei ndio waliyun faqih, na huyu ndio mwenye amri na dola kama ile. Maraisi ni watu hupita na kurudi, na wote ni wafanyikazi chini ya wali faqih na kumpangia mambo yake, sababu wale yeye hawezi kuendesha dola peke yake, wale ndio wanaomsaidia, lakini chini ya kivuli chake wafanya kazi. Haya kwa ufupi ndio nimeweza kuyajibu, na mengine yatafafanuka zaidi katika siku za usoni inshallah. Kesho tutaingia kwenye mada, Mungu akitupa siha na uzima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuquna biha karamata ad-dunya wal akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.